Bunge oye!
Oi.
Oi.
Gen Z nisikie kidogo.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wanabunge wa Githurai kwamba mmejitolea kuwa sauti ya watu bila uoga na heshima na taadhima kuwakilisha wana Githurai. Walituambia, historia inatuambia kwamba viongozi waliosimama mbele kama wakina Thomas Sankara wakisimama kutetea watu na kufanya mambo kihaki, wote wako kaburini. Viongozi kama Muammar Gaddafi na wale wote ambao wakina Martin Luther King walisimamia ukweli wako kaburini. Sisi kama wana Githurai hatuogopi chochote kwa sababu tunajua hata hiyo ni njia ya kila mmoja. Kitu ya kwanza ningependa kusema kuhusu IEBC, Bwana Ruto na ndugu yako Raila au baba yako Raila, sisi tungeenda kuambia kwamba tulijua mpango yenu ya IEBC, tunajua mnapanga kuleta Nyachae, tunajua mipango yenu, lakini tunawaambia hata msilete Nyachae, weka pale Oburu Odinga adeputiziwa na Farouk Kibet. Kura tutalinda na tutalinda. We know that the IEBC panel is an illegal entity. Na ukiona tunaenda kwa election na IEBC hiyo yenye mmetuwekea, tutakuwa tumejipanga na tunajua the election itaishia kwa debe. We are daring you, Mr. President and your brother or father Raila Amolo Odinga, we don't care who is he. Wekeni mtu yoyote kwa IEBC, tangazeni majina, sisi tunajipanga silently and we are coming for you. Bwana Ruto, leo ninakutetea kidogo nikiwa hapa kwa mlima. Najua kukutetea ni vigumu sana, lakini leo nataka kukutetea. Utetezi wangu kwako ni kwamba Bwana Ruto, wewe haukusupport this constitution 2010 kuingia. Kwa sababu haukusupport this constitution 2010, uliipinga, kumaanisha haujasoma hata kipengele kimoja. You don't deserve to be the president of the Republic of Kenya. Kwa sababu constitution yenye tunakulazimisha utumie, wewe uliikataa. Na Wakenya nawaomba tafadhali shikeni kura tupeleke President Ruto nyumbani, kwa sababu yeye alipinga hii constitution yenye mnamlazimisha afate. Vitu anafanya zote haziko kwa constitution. And we saying this, if these things are not in the constitution, yet we were forcing this constitution on him, yet the constitution itself yeye aliipinga na mikono yote. We are asking the government of Kenya kwamba we know the IEBC election, the IEBC selection was going to be done in that manner. But we accept, sisi kama wanamlima, we are planning, we are organizing, we are coming to elect a new president for us in this Republic of Kenya. We are telling the government that we are ready, we are ready as Mount Kenya. We are going to plan ourselves to hold an election, and all those leaders, wale viongozi wote wanajaribu kutoka kwa serikali wakuja side yetu. We know you are coming because you know the ground. The ground inasema nini? Mnarudi kwa sababu ya the ground. It's not that you are not good people. Sisi tunaenda kujipanga na tujue. For IEBC, we in Githurai, we are saying, whoever wanaweka pale, we need a constituency. We need a constituency so that we can also do our things as people of Mount Kenya. Nikimalizia ni kwamba we know the election, the campaigns that are going on, there is a finance bill coming. We've been invited to kupatiana maoni kwa finance bill. Naomba wana Githurai mlete maoni yenu ya finance bill kwa bunge la mwananchi, watu wajipange, waweke mambo pamoja, ili at the end of the day, sisi pia sauti yetu iweze kusikika kule mbele. The finance bill is coming. The CS Finance ameinvite watu wakuje pamoja. We are telling the leaders of wetu wa Mount Kenya kwamba we are happy. We are happy that you are silent.
We are happy that you are silent, but we have taken the voice. The Constitution, Article 1 of our Constitution 2010 tells us that power belongs to the people, and we are taking power. We only donate some powers to you. So kwa kumalizia kwamba wanabunge, registration is going on, Wakenya wanajipanga everywhere, Wakenya wanajipanga, Kenya mzima Wakenya wanajipanga. The only thing that has affected this country is something called weak electorates. Weak electorates. Two things have affected us. Mnauliza where the rain started beating us. Mvua ilianza kutuchapa lini? Mvua ilianza kutuchapa kwa sababu we have a good president, but he did not support this constitution, na hiyo ndiyo anafanya nayo kazi. Kitu ingine ni kwamba the electorates, plan yourself, organize yourself, wacheni kuwa woga, wacheni kununuliwa. Kubalini kwamba ukipewa ya 100 shillings na 50 shillings, you are going to pay for it for 5 years. We are planning as Mount Kenya, we know njia yetu ni moja, tumekubali njia yetu ni moja, tunatembea na Rigathi Geoffrey Gachagua kama mtoto wetu, na sisi tumesema kama vile mlisema hatutapangwa. Tutapangwa au hatutapangwa? Tutapangwa au tutapangwa? Peeni Nyachae ya IEBC, peeni mtoto ya IEBC, alafu tukutane mundu kumundu. Asanteni sana wanabunge, tukutane kesho.